Kwa majina mimi naitwa Lecton Morris. Ni kijana wa jamii ya Kimasai nayesoma moja ya chuo huku Dar es Salaam, na leo tumeweza kuwa hapa tukiwa na jambo la kusema ya kwamba tarehe siku ya Jumapili iliyopita mida ya saa 5:47 chombo cha habari cha Azam TV waliweza kuposti katika peji yao ya Facebook habari iliyokuwa na kichwa cha habari, Wamasai hutumia mkojo wa binadamu kujenga nyumba zao. Na sisi nadhani swala hili tukasema tulizungumzie kwa sababu kuna shida kidogo tumeona. Katika taarifa yao wanasema usilolijua kuhusu nyumba za Wamasai ni kwamba hutumia mkojo wa binadamu, kinyesi cha ng'ombe, majivu, matope, vijiti na majani kujenga nyumba zao. Ukweli ni kwamba hatuna shaka na tunaheshimu sana uhuru wa vyombo vya habari, lakini tunaheshimu katika uhuru wa vyombo vya habari pale ambako habari zinazokuwa zinatumwa zinakuwa na ukweli ndani yake. Nyumba zetu ni kweli tunajenga kwa udongo na ni udongo maalum. Ni ukweli kwamba nyumba zetu zinajengwa kwa kutumia vijiti, na sio vijiti kimsingi ni miti. Na nyumba zetu ni kweli kwa mazingira machache wanatumia mkojo ya ng'ombe na kinyesi cha ng'ombe. Na kila tunachotumia ina maana yake. Kinyesi cha ng'ombe kwetu ndo kama zege. Unapochukua ile kinyesi cha ng'ombe na kuchanganya na udongo maalum, sio kila udongo, sio matope, ni udongo maalum, unachanganya na kinyesi cha ng'ombe, alafu unaweka maji na si mkojo. Kipengele hichi cha kwamba tunatumia mikojo ya binadamu. Ndugu zangu, wakati mwingine kuna vitu vingine vinadhalilisha utu. Binadamu kwa siku anakojoa mkojo mils 500. Mils 500 ni kitu kidogo sana. Sasa tunajaribu kujiuliza kama tunatumia mikojo ya binadamu kujenga nyumba zao au nyumba zetu sisi, ni binadamu wangapi wanakojoa ili tupate kiasi cha mikojo inayotosha kuchanganya kinyesi cha ng'ombe na udongo upate kitu mithili ya zege. Mijini tunafahamu zege inachukua maji kiasi gani. Hali kadhalika kiasi cha maji ambacho zege kinachukua, hata kuchanganya kinyesi cha ng'ombe na udongo inachukua maji hali kadhalika karibia na hiyo, hata kama sio kiasi sawa na ile ambayo tunatumia. Sasa inadhalilisha sana kwamba ina maana baba, mtoto, mama, kila mtu tupange foleni tukojoe, alafu ndo tuchukue mkojo ule tukachanganye na udongo tugandike nyumba, tena makazi ambayo tunalala, na tunafahamu wote ya kwamba mkojo ni uchafu. Kidogo hili linakuwa halijakaa vizuri na limedhalilisha utu. Lakini sisi tumefanya tafiti. Sisi tuna kundi la jamii la wanafunzi wanaotoka vyuo vya wanaosoma vyuo vya Dar es Salaam, wanatoka jamii za Kimasai zaidi ya wilaya 10 na zaidi ya mikoa 6. Hakuna hata mmoja aliyekiri kwamba kwao wanatumia mkojo wa binadamu kujenga nyumba. Tumeongea na wazee wetu, tumewapigia simu, tumewauliza wazee wa Simanjiro, tumewauliza wazee wa Ngorongoro, tumewauliza wazee wa West Kilimanjaro, wazee wa Monduli, tumewauliza wazee wa Ngorongoro, wazee wa Kiteto, tumewauliza wazee wa Siha, tumewauliza watu wa Morogoro. Kila mtu anasema hatujawahi kutumia mikojo ya binadamu kujenga nyumba, ila tunakiri tumekuwa na utaratibu wa kutumia mikojo ya ng'ombe katika mazingira machache. Kama kweli wana uhakika kwamba hizi habari ni za kweli, watuthibitishie kwamba ni za kweli. Kama si za kweli, basi wajitokeze na kuomba radhi kwa kudhalilisha utu wa jamii ya Kimasai. Ni kweli jamii ya Kimasai wana tamaduni nyingi, wana vitu vingi wanavifanya, na bila shaka kila jambo wanalolifanya kwao lina maana. Kwa hivyo sisi kama vijana wasomi wa jamii ya Kimasai hatujasimama kama Masai, tumesimama kama wazawa wa jamii ya Kimasai, na sisi sio wasemaji wa Kimasai, lakini tumeguswa kwa namna moja ama nyingine.
Asante sana. Kwa majina yangu naitwa Frank Lemeite. Nitumie dhana nijaribu kuunganisha na swala la kiafya, mkojo na afya. Mkojo tunajua inatumika kama sample kwenye sehemu za afya kama hospitali, kuchunguza kupata labda bakteria au vijidudu vingine ambavyo vinaweza kuleta magonjwa. Sasa unaposema tunatumia kama miongoni mwa material za kujengea nyumba, nadhani ni swala gumu kwa sababu hata daktari anaposhika ile kopo tu yenye mkojo anatumia gloves.
Sasa tukitafakari watalii wanapokuja nje kuja kutazama hizi nyumba ambazo ukienda wilaya ya Ngorongoro unakuta kuna nyumba kabisa, kuna sehemu zimetengwa, zimejengwa, unapita unaziona, hata pale maeneo ya Duka Bovu zipo. Sasa kama mtalii anapokuja akajua ina content miongoni ni mkojo, kwa Kiingereza wanasema urine, unadhani atakuwa na ujasiri wa kuishika? Atakuwa na uhakika gani wa afya ya watu waliotumia ile mkojo? Kwa hiyo tunajaribu kusema kitu ambacho kina maslahi kwa nchi na kwa jamii kwa ujumla, kwamba si jambo sahihi kutumia mkojo na haitumiki. Sisi tumechunguza na sisi tumeishi katika jamii za Kimasai, tumejenga zile nyumba kama vijana mpaka tunafika hapa, tumeishi, tumelelewa katika zile nyumba na tulikuwa na nyumba zetu binafsi. Kwa hiyo hatukuwahi kutumia mikojo ya binadamu. Na tunaposema mkojo wa ng'ombe unatumika, si kwamba tunakinga ule mkojo kihivyo, ni kwamba wanaenda kwa mfano una banda la ng'ombe. Ng'ombe watazalisha mkojo, watazalisha kinyesi chao. Ule mchanganyiko na udongo na nini ndo unaenda kuchukuliwa kwenye banda. Kama unavyofagia banda ndo unatumia kuja kufanya nini? Kukandikia. Lakini si kwamba tu unaenda kukinga mkojo wa ng'ombe wakati mwingine. Moja mostly ni ile product nzima mchanganyiko. Hilo ni swala ambalo nimejaribu kuainisha kwamba si maadili mema kutumia kitu ambacho mahospitalini tu tunatumia gloves kuishika, alafu unataka kuifanya kwamba kwenye jamii fulani inatumika kama product sahihi ama in a positive way. Lakini pia nigusishe kwenye swala la vijana, sisi vijana ambao tunasoma tuna nia gani katika kubadilisha jamii yetu. Kuna vitu vya kubadilisha, lakini kuna vitu ambavyo ni vya kuendeleza. Kwa mfano mjini sasa hivi ukiwa na shuka kama hii ni mila nzuri na mila moja iliyobaki Afrika. Mzungu akija ukamvalisha Kimasai anafurahi, na ukiwa na duka lako kwa unaweza kuwavalisha watu Kimasai wakapiga picha, unapata hela nzuri. Sasa tunaona kwamba kuna vitu ambavyo tunapaswa kuendelea. Kwa mfano uvaaji wetu, kuna jinsi ambavyo kuna mila mbalimbali ambazo ni nzuri kabisa. Kijana wa Kimasai analelewa kuwa kiongozi toka akiwa mdogo. Ndio maana hata ukiangalia Wamasai wengi ambao waliwahi kuwa viongozi, walifanya vizuri sana katika sehemu mbalimbali. Kwa hiyo kuna mila za kuendeleza, lakini kuna mila mbaya ambayo tunaweza tukasema tutajitahidi na sisi kuhakikisha zinaondolewa. Kwa mfano mila ya ukeketaji wa watoto wa kike. Tuna bidii ya kuhakikisha kwamba tunatoa elimu ili kuzuia swala hilo, kwa sababu si zuri kwa afya ya mwanamke na pia wakati mwingine kwa utu kwa ujumla na haki za wanawake. Kwa hiyo kwa swala hilo tuna bidii kabisa ya kuhakikisha tunaweka vizuri mila za Kimasai zimuheshimu mwanamke, lakini pia ziwaheshimu watu wote, lakini pia wakati mwingine zidumu kuwa mila na tamaduni yenye nguvu duniani na barani Afrika kwa ujumla.
Kwa majina anaitwa Tubulu Nebasi, ni kijana wa Kimasai, lakini pia ni kijana wa jamii, ni kijana wa Tanzania kwa ujumla. Kiukweli ni kwamba kama alivyosema mwenzangu hapa, meseji au taarifa walizorusha Azam TV ni kwamba sawa, kuna content ambazo ni sahihi na sisi tunazikubali, lakini kuna baadhi ya content ambazo tumeweka kama question mark kwamba sio sahihi, na sisi kwamba tumetoka kwenye jamii zile zile, tumetoka kwenye mikoa mbalimbali, lakini pia tumejaribu kutrace taarifa, tumejaribu kuuliza, kwa sababu pengine unaweza kukuta mimi nimetokea Arusha, kuna Masai wengine wanaishi Morogoro huko, umeona. Kwa hiyo pengine naweza nikawa sijui kwamba je, wanatumia kweli kwamba mkojo wa binadamu kufanyia ujenzi wa nyumba, lakini tumejaribu kutrace, tumejaribu kuuliza sehemu mbalimbali, hakuna taarifa kama hiyo. Na sisi kama ambavyo tumetokea huku hatujawahi kutumia kitu kama hicho, kwamba utumie mkojo wa binadamu kuchanganya na kinyesi ya ng'ombe afu ufanye kama zege. Sio kweli kabisa, kwa sababu utawachukua binadamu wangapi sasa kwamba watoe mikojo labda lita 20 au lita 100, kwa sababu tunapofanya ujenzi wa kawaida wa nyumba unaweza kutumia lita zaidi ya 100 kukoroga ile zege, kwa sababu tunapochukua ile kinyesi cha ng'ombe au udongo ule na tunachanganya, tunapochanganya na maji, manake ni sawa na kufanya tu kukoroga ile zege kwa ujumla. Ile si kuchukua simenti, si kuchukua maji, sio mchanga, sisi tunafanya vile the same. Lakini sasa kwamba mkojo wa binadamu kwamba hutumika kujengea nyumba ni kitu ambacho sio sahihi.